Awali ya yote niweke mambo kadhaa sawa. Katika mji huu nimekuja kuhani msiba. Wakati huyu mzee anafariki dunia, nilikuwa safari. Chifu Ngoje alinipigia simu akaniambia, bwana, nimefiwa na baba yangu, tutazika tarehe fulani. Nikamwambia mimi nipo safari, endapo nitakuwa nimerudi nitashiriki. Kwa bahati mbaya nilikaa muda, mazishi yalifanyika sipo. Nilivyorudi nikasema nitakuja msibani. Nilikuwa nasubiri ni wakati gani. Sasa wakati uliopangwa na Mungu ni leo. Mnasemaje? Wanasema kawia ufike. Nilikawia kwa sababu mtu akishafariki wanaofarijiwa ni waliobaki. Kwa najua mzee wetu Ngoje aliyebaki na ndugu zake, jamaa zake, nitakuja kuwaona. Sasa leo nimekuja. Mimi sijaja kwenye mji huu kuomba kura ya ubunge, haijanileta hapa. Sio sehemu ya kuja kupiga kampeni ya ubunge. Kwanza hatupo kwenye uchaguzi wa ubunge, kwa hiyo sijaja kuomba kura. Na mji huu sijaleta mgombea, sina mgombea niliyemleta kwenye mji huu. Sijaleta jambo lolote lile la kisiasa, nimekuja msibani. Kwa hiyo wale wanaosema wanavyojua basi ni waoga. Sasa kama ni waoga wataogopa sana. Sasa nikisimama tu, wao wameona kivuli changu tu wanaogopa. Sasa je, nikisimama si wataanguka? Sasa tusiogope, kila jambo lina wakati wake. Lazima tusalimiane. Hatuwezi kuacha tamaduni za kusalimiana kwa sababu tunaogopa tutasema tumekwenda kuomba. Mimi nitakwenda popote kusalimia, kukutana, kufarijiana, kufanya lolote, kwa sababu mambo ya kusalimia yalikuwepo toka enzi, tuliyakuta na tutayaacha. Kwa hiyo wakati huu tunafanya mambo ya kijamii, tusiyahusishe na masuala ambayo sio wakati wake, na pia tusiogope kutembeleana kwa sababu ya maneno ya watu. Wanaozungumza yao ni fikra zao imewatuma hivyo, kwa sababu hawajui walitendalo. Sisi tunaojua tunalolifanya, tuendelee tukifanya tukijiamini, tukiamini, lakini tukijua kwamba tunakwenda kufanikisha jambo letu la kijamii. Nashughulika na mipango yangu nilivyopanga na mahusiano yangu mimi na jamii yangu, na ndio maana nimefika na nisingeweza kuogopa. Kwa hiyo naomba nikutie moyo na nikupe pole kwa kupata misukosuko. Maana uliambiwa kwamba nimezuiliwa kuja kwa sababu nakuja kufanya kampeni, mara nimeshtakiwa wapi kwenye chama. Hapana. Uwe na amani wewe na familia yako na ndugu zako, na mjiamini kabisa kwamba binafsi ninafahamu tunachokifanya. Wewe mwenyewe unajua nimekuja kwa nia njema, tunafahamiana. Mimi na mzee tumekutana Ikulu Dar es Salaam, tumekutana Ikulu Dodoma, tumekutana tena mara ya mwisho Ikulu mkoani wakati na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini shughuli za kiwilaya za kiserikali tumekutana vikao vingi ambavyo tumejadili mambo mbalimbali kwa maslahi mapana ya Rorya. Kwa sisi viongozi tunahitaji kuwa karibu na wazee. Nyinyi ndio wazee wa kutukumbusha mila na desturi na historia Ya utawala wa ardhi ya Rorya. Mengi ya kitaalamu tumeshindwa kuyafanya kwa sababu tunasahau historia inatutaka tufanye nini. Pengine tulikosea. Leo hii unaambiwa wilaya ya Rorya haina hati ya kuanzishwa kwa wilaya. Tulianza mwaka 2000 na ngapi kama unakumbuka?
Saba.
Na saba, mpaka leo hakuna hati ya uanzishwaji wake. Haina uhalali wa kisheria. Kwa nini hatujawaza kuulizana ni namna gani tupate uhalali wa kisheria ili mwisho wa siku tuweze kupata mema mengine ambayo hatujawahi kuyapata? Tumekosa misingi ya kuanza chini kwenda kutafuta miongozo mizuri juu.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.